Mtazamaji wa SUMAJKT Online TV, hapa tunaangazia katika shule ya sekondari ya Kawawa iliyopo Iringa. Tupo na mkuu wa shule ya Kawawa, Kanali Simon Sikaponda, anaelezea namna gani shule ya Kawawa inavyotoa elimu kwa wanafunzi.
Kimsingi inatoa huduma kwa sababu ada zake ziko chini sana. Shilingi 1,500,000 kwa mwaka, na unaweza ukazilipa katika awamu nne. Unaweza ukazilipa katika awamu nne, ambapo mtoto atapata chai asubuhi na mkate kila siku. Pia atapata chakula cha mchana na chakula cha jioni. Shule ya Kawawa pia ina primary school, yani pre and primary school Kawawa JKT, ambayo ina watoto sasa hivi ni watoto 300, na hawa watoto wana usafiri, wanachukuliwa na kurudishwa. Hii ni English medium na ni shule ambayo inaibuka na kufanya vizuri sana kulinganisha na shule zingine pale Mafinga. Kwa hiyo kwa wazazi wa Mafinga, karibuni sana, na pia imepata kibali cha kuanza kupokea watoto boarding, ambapo itaweka watoto boarding kuanzia darasa la 5 hadi la 7. Tunategemea muda wowote kuanzia sasa kuanza kuwapokea hawa watoto. Kwa hiyo ndugu wazazi, karibuni sana Kawawa Pre and Primary School, pia Kawawa Sekondari. Shule ni ya mchanganyiko, wasichana na wavulana, na ni ya bweni na kutwa. Asilimia 95 ni bweni na ni kidato cha kwanza hadi kidato cha 6. Wazazi wote Tanzania nzima tunawakaribisha sana Kawawa Sekondari, kwa sababu mtoto wako atapata malezi bora na pia atapata ufaulu mzuri. Asante.
Katika sekta ya ujenzi, SUMAJKT imekuwa ni kampuni kubwa na inafanya kazi bora hapa Tanzania. Hapa tunaye meneja wa ujenzi SUMAJKT kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Luteni Kanali Juma Mvumbo, anaenda kutufafanulia.
Asante. Kwa jina naitwa Luteni Kanali Juma Mohsin Mvumbo, ni mhandisi ujenzi, pia ni manager wa SUMAJKT Construction Company Limited kanda ya Nyanda za Juu Kusini Magharibi. Kanda yetu inahusisha mikoa mitatu ambayo ni mikoa wa Mbeya, Songwe na Rukwa, ambayo katika kanda hii tunashughulika na ujenzi wa majengo na ukarabati wa majengo mbalimbali. Sambamba na hilo pia kampuni yetu ya SUMAJKT Construction inajishughulisha na ujenzi wa barabara. Kampuni yetu imetekeleza miradi mbalimbali mikubwa ambayo miongoni mwayo ni ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya ya Meta. Sambamba na hiyo tumejenga majengo ya chama cha walimu Tanzania katika mikoa ya Mbeya na Katavi. Vile vile tumejenga majengo mbalimbali ya halmashauri za wilaya ambako sasa hivi tunajenga katika jengo la halmashauri ya wilaya Kalambo, katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika na halmashauri ya wilaya ya Mafinga, halmashauri ya mji wa Mafinga. Sisi kampuni yetu ya SUMAJKT Construction Company Limited ni kampuni tanzu ya SUMAJKT, na tunafanya kazi kwa uzalendo, kwa maana kwamba kazi zetu ni nzuri na imara na bora. Hata katika swala la bei, bei zetu ni nafuu, na kwa sababu kulingana na gharama halisi ya kazi, na tunafanya kazi kwa wakati kulingana na mafungu ya fedha kutoka kwa washitini mbalimbali. Kwa mtu anataka kujenga, tunatoa ushauri na kukuelekeza kufanya kazi na kufanyia kazi kwa gharama ambayo ni nafuu na kwa viwango. Na vile vile kama unataka kujenga nyumba yako huna michoro, pia tutakuunganisha moja kwa moja na kampuni yetu ya ushauri ambayo ni SUMAJKT Consultants Bureau, ili waweze kuchorea ramani kulingana na mahitaji yako na kiwanja chako. Na sambamba na hiyo pia tutaweza kukushauri na kukujengea makazi yako na ofisi na majengo mbalimbali sambamba na kazi za ujenzi wa barabara.
Naam, ili kuwa na uhakika wa chakula cha kutosha, lazima uwe na zana za kilimo za kisasa. Meneja mradi wa kampuni ya SUMAJKT Mngeta Plantation anaeleza zaidi.
Kwa majina anaitwa Meja Gaudens Apolinari Msaka, meneja mradi SUMAJKT Mngeta Plantation.
Mradi wa SUMAJKT Mketa Plantation unajihusisha na shughuli za kilimo kwa maana ya uzalishaji wa mazao, hasa ni mazao ya mpunga kwa kipindi cha masika na mazao ya mahindi na alizeti kwa kipindi cha kiangazi. Tunazalisha mchele kulingana na hitajio la mteja au hitajio la soko. Kuna mchele gredi ya kwanza, kuna mchele gredi ya pili na mchele gredi ya tatu. Lakini kutoka kwenye zao la mpunga tunapata mchele, tunapata chenga, tunapata pia na pumba ambazo zinatumika kama chakula cha mifugo. Kwa ujumla shughuli za uzalishaji zinaendelea vizuri, na niwakaribishe wakulima waje kujifunza na kuona kile ambacho SUMAJKT Mketa Plantation tunakifanya.
Sajin Hemed Athmani, SUMAJKT Online TV.